Nikukaribishe kwenye Love Life Academy, na leo tuna darasa ambalo nimeliandaa kwa ajili yako, na leo tumepata neema ya kupata topiki hii, na topiki ya leo nasema hivi kwamba je, unaogopa kuchumbia tena baada ya maumivu makali sana kwenye uchumba? Huu ni ushauri ambao ni wa kweli utakaoweza kukusaidia kwamba usiogope tena na ili uweze kupata matokeo makubwa kwenye maisha yako. Sasa vitu hivi ni vitu vya kuzingatia. Je, unaogopa kwamba ukichumbia tena unaenda kuharibu amani yako? Sasa ufanyeje ili uweze kuchumbia na huku unalinda amani yako? Wengi wamepoteza amani, wengi wamepoteza furaha, wengi wamepoteza ile nguvu ndani yao baada ya kuchumbia watu. Wale watu wamewageuka, wamekuwa kama wanyama, wanaonewa, wanateswa, wanahangaishwa, wanapuuzwa, na hali ya maisha haifai kabisa. Kuna wengine pia wameshaona kwamba yawezekana wao hawakuumbika kuchumbia na kufurahia maisha, lakini si kweli. Hakuna mwanadamu yeyote ameumbika kuteseka. Sasa naenda kukufundisha ni mambo gani ya msingi utayazingatia kama unataka ulinde amani yako na uweze kuchumbia tena. Cha kwanza, lazima ujitie moyo na uwe tayari kutake riski. Hiyo ni step ya kwanza, kwamba jitie moyo, you have to comfort yourself and take risk. Kwa sababu gani? Lazima tufikie hatua tu, unapochukua hatari kwa kujitia moyo, ya maana hicho kitakuwa ni kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu mtu anapokuwa anapitia changamoto, hali ya kutoamini, hali ya kutoelewa, ni wakati ambao anahitaji namna ya kujitia moyo, lakini pia ni namna ya kujaribu bila hofu. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kukifanya lazima ni kujenga amani yako, kwamba kwa kila kitu unachokifanya, hata kama unachukua hatari, hata kama unajitia moyo, lazima utengeneze amani yako kwa kuweka mipaka. Tengeneze amani yako kwa kujua kwamba ili niweze kupata matokeo, kwanza amani yangu kwanza. Naingia kwenye mahusiano haya, sije nikapoteza amani yangu kwa sababu ya kutaka kumfurahisha mchumba fulani. Wengi wa dada na wakaka wamepoteza amani zao kwa kufanya vitu kuliko wao na thamani zao kwa wale watu ambao wanahisi wakifanya hayo ndo watakubalika. Leo wameteswa, wameibiwa, wametapeliwa, wameumizwa, wameachwa. Ni kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini kitu cha tatu, lazima uende kwenye hatua ambazo unaweza kuhimili. Wengi tumeingia kwenye uchumba na tumejimwaga dui kama maji mengi sana. Wengi tumeingia kwenye uchumba na tumejiachia. Wengi tumeingia kwenye uchumba na tumeweza kutohimili ule mkiki mkiki, kwamba tumejikuta tunatoa zaidi tunavyopokea. Tumeamini sana kwenye watu ambao hata hatujaingiza kwenye ndoa, na tumetoa maisha yetu. Muda mwingine wengine tumewazalia watoto, wengine tumewahonga hata magari na majumba, wengine tumewafanyia vitu vingi, na mwisho wa mwisho baada ya hapo wale watu walikuja kutuumiza na kutugeuka. Sasa jifunze kwenda kwa hatua ambazo unaweza kuhimili, usije ukaumia. Lakini kitu cha nne, lazima ujue ni namna gani unaweza kuriseti, yani uwe na kitufe cha kuweza kubonyeza ili uweze kurejelea maisha yako, urejee. Kuna wakati unaweza uende kwa umbala ambao unaenda kuumia. Sasa wengi wanapokuwa wamejiachia, ikatokea mambo yakaenda ndivyo sivyo, badala ya kusema sasa warudi kwenye akili zao, warudi nyuma na kujipanga upya au na kupona na kurejea kwenye maisha yao, wengi wamekuwa waking'ang'ania, wakilia, wakipigania zaidi na wakiongeza maumivu zaidi. Sasa hicho ni kitu ambacho ni hatari kitakachoweza kukufanya uzidi kuwa mtu wa mateso siku zote. Lazima uwe na kitufe cha kufanya reverse au cha kuriseti pale unapoelekea sehemu isiyofaa. Lakini pia lazima cha tano, uwe tayari kuwa na furaha vya kutosha. Uwe na furaha vya kutosha. Mamilioni ya watu hawana furaha leo, wengi wanateseka, wengi wanaumia, wengi wanataka vitu vikubwa zaidi ya pale walipo. Lazima kwanza uwe na furaha kwa pale ulipo na kile ulichonacho na kile unachokifanya. Wengi wanatafuta mambo makubwa kabla ya wakati. Wengi wanakimbilia ndoa hata uchumba hujanoga. Wengi wanakimbia kujitoa wakiamini kwamba huenda ndo watapata matokeo. Wengi wanatumia nguvu kubwa kuliko kutafuta furaha na kukubali kwenda hatua kwa hatua. Sasa jifunze hilo ninalokufundisha ili usije ukaumia na ukaishi maisha bila thamani. Kumbuka, unaweza kuwa mtu bora wa thamani, mwenye nguvu, mwenye vipawa, mwenye mamlaka kwenye ulimwengu.